Farmers and residents from Kiboko area in Makueni County are raising the alarm over impending famine in the area if they are not facilitated to plant food crops in the area that has largely been associated with farming.
The farmers are now calling on the government to come up with a plan that will see them get enough water to irrigate their farms so as to be able to be food sufficient in the next few years.
The farmers whose crops have withered due to lack of rain say they have adequate training on how to cultivate their farms, but the dry skies have led to little or no harvest.
Kenyan Agricultural Research Institute, however, says there are plans to introduce a variety of maize seed that will not be affected by insects or drought.
Ni shamba ambalo kukiwa na mvua nzuri inaleta mavuno mengi sana. Tukipanda mahindi yanatoa uzao mzuri, hata kuna wakati mwingine ilitoa gunia 150, na ni shamba ambalo ni karibu ekari 10 na ikatoa karibu gunia 150 ya mahindi yakiwa yametengenezwa. Na kwa wakati huu kwa sababu ya ukosefu wa mvua, ndipo hata mkiangalia mnaona hakuna mahindi. Maana yake ni kwa sababu mvua ilipoingia na tukapanda, ilienda ilikatika kwa muda huo wote, na mahindi kwa kukosa maji yakakauka.
This maize, we have already tested it enough. We know now that we are almost ready to get it going to farmers. This maize has the advantage of being able to help the maize resist the problem of insects.